Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo sawasawa mpaka ninavyozungumza na nyinyi. Maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya klabu ya Simba. Tunafahamu ubora wa klabu ya Simba, tunafahamu aina ya wachezaji ambao wako nao, lakini haya yote ambayo nayazungumza hayatuzuii sisi Pamba Jiji kwenda kupambana na kuweza kupata alama tatu. Haitokuwa rahisi, lakini sisi tunaamini inawezekana kwa sababu tuna timu bora, tuna wachezaji wazuri na uongozi umefanya kila kitu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwenye hilo eneo la kiufundi walimu walishazungumza. Mimi eneo langu kubwa hasa ni kuelekea kwenye mchezo upande wa mashabiki. Sisi tumeanza kukatisha tiketi kuanzia jana na leo pia taratibu zinaendelea barabarani, magari yanapita, lakini pia kwenye vituo ambavyo tumevitangaza. Niwaombe mashabiki wa mpira, mashabiki wa Pamba na ambao wamekuja kwa ajili ya mchezo wa kesho, tukate tiketi mapema. Sisi kuanza kukatisha tiketi jana sio kama tulikosa kazi za kufanya, lakini lengo ni kuepusha msongamano, lakini watu wapate tiketi zao mapema, waje waangalie mechi bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi niwaambie tiketi tunaendelea kuziuza kwenye maeneo mbalimbali ambayo tuliyatangaza, na viingilio ni rafiki kabisa. VIP A ni shilingi 30,000, mzunguko shilingi 7,000 na VIP B ni shilingi 15,000. Sasa kingine mbali na hicho, kuelekea kwenye huu mchezo, hawa wenzetu ni watu wa kutengeneza tengeneza vya ajenda ambavyo havina mbele wala nyuma, ili mradi tu waende wazungumzwe, basi mambo yanakwenda. Sisi kama klabu ya Pamba Jiji tumesema hatutojibu, hatutadili na propaganda yoyote ambayo inatengenezwa. Kuna watu mpaka saizi wanalipwa kuchafua watu, mlezi wetu amekuwa akichafuliwa kwa ajili tu ya hii mipira ambayo watu wengine wanafanya ni kwa ajili ya for fun, sio? Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki na wapenzi wa mpira, tunaweza tukaendelea kuzisifia timu zetu, tunaweza tukaendelea kuwasifia wachezaji wetu bila kuwatukana watu wengine na kugusa mamlaka ambazo hazihusiki na baadhi ya maeneo ambayo watu wamekuwa wanawaingiza. Ni kweli, kwa mfano sisi wengine ni wasemaji, kuna watu ni viongozi, kuna watu ni wachezaji, kila mtu ana mipaka kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo tuheshimu mamlaka, tuheshimu mipaka ya kazi. Kwa hiyo mimi nitaka tu niwakumbushe kwenye eneo hilo. Lakini kingine, hali ya hewa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka saizi inaendelea vizuri, na kama ambavyo tulisema iwe mvua iwe jua, ngoma kesho itapigwa kunako uwanja wa CCM Kirumba. Kwa kama kuna watu wamekuja wanavizia labda mechi isiwepo tena waondoke, kwa CCM Kirumba ni ngumu. Kila kitu kipo sawasawa na hali ya hewa kama ambavyo unaona Mwenyezi Mungu ametubariki. Kwa hiyo ngoma kesho ipo kama kawaida. Kwa kama kuna mtu amekuja na kanguo kamoja anajua anavizia tu hapa mechi haipo tunaondoka, mechi ipo, na niwaambie mashabiki wakate tiketi waje wafurahie. Baada ya kusema hayo, mambo mengine ambayo sio ya kimpira siwezi kuyajibu na sitoyaongea. Niseme tu sisi klabu ya Pamba Jiji tumejiandaa vizuri kuhakikisha alama tatu kesho zinapatikana kunako uwanja wa CCM Kirumba. Ndio maana nikasema pamoja na ubora wa klabu ya Simba, pamoja na uwezo wa wachezaji walionao, lakini hii ni yetu.